Kwenye barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru zilitatizika pakubwa Alhamisi usiku. Hii ni baada ya msongamano mkubwa wa magari unaodaiwa kusababishwa na wingi wa watu waliohudhuria hafla ya kufuzu kwa makurutu wa NYS Gilgil. Viongozi sasa wanataka upesi upanuzi wa barabara hiyo. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru anaarifu zaidi.
Yamekuwa mazoea ya msongamano kwenye barabara ya Nairobi-Nakuru kila kunapokuwa na shughuli maalum kwenye miji ya Naivasha na Gilgil, halikadhalika jiji la Nakuru. Alhamisi jioni, mamia ya wasafiri wakikwama.
Watu wamelala kwa barabara Gilgil. Mmesikia hiyo habari? Unajua nyinyi mnaweza kuwa hamjui. Jana president alikuwa Gilgil NYS parade. Wale watoto waligraduate jana walikuwa 18,000 students. Wazazi wao walikuwa wamekuja Gilgil. Kwa hivyo hata ukipea mtoto mmoja watu wawili, kulikuwa na watu like 40,000 huko Gilgil. Nilikuwa huko jana. Watu wamelala kwa barabara.
Gavana wa kaunti ya Nakuru na viongozi wengine wakitatizika kwenye usafiri huo. Wakiwa kwenye mkutano wa hadhara Naivasha, mbunge David Gikaria alilazimika kutumia pikipiki kufika hapa.
Ni kweli nimetoka kutoka pale Gilo na pikipiki.
Leo mimi nimetoka Nakuru saa 1:30, nikafika pale chini nikakwama, nikapita sijui nikaenda mpaka wapi ndio nifika hapa.
Viongozi wakishabikia mpango wa serikali kuu wa upanuzi wa barabara kati ya Rironi, Naivasha na Nakuru Mau Summit na kuwa utaondoa dhiki hii.
Hii Mau Summit Rironi Road. Mnajua hivyo? Si tumeishi kuambia hivyo? Lakini mkafikiri ni stories za jaba. Inaanza hapa karibuni. Within a month or two mtawaona hapa ground.
Barabara hii ni kiunganishi kikuu cha nchi ya Kenya na mataifa jirani, halikadhalika magharibi ya nchi, na hivyo kuwa yenye magari mengi.
Sasa ningeomba serikali itupanulie hii njia vyenye wanasema wanapanua juu hii inaweza hata fanya mtu alale njaa.
Dennis Njiru, TV47.